Alafu kama hujasikiza ngoma ya Maddox, you need to listen to it. Eh?
Haka ni kadogo kacharger type C, haka ni kadogo lakini kacharger type C, haka ni kadogo lakini kacharger type C, haka ni kadogo lakini kacharger type C.
Bro, yo. Kachaja type C, haka ni kadogo lakini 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 kachaja type C.
Tuongelee kwa hiyo.
Why you acting kama mjasikiza hiyo ngoma, eh? Timmy featuring Maddox bana, ngoma kali. Kwa wale wenye walisema tu Maddox amekufa ni kiusanii kimziki. I'm here to tell you bana, mlikuwa mmekosea ni nini? They say talent never dies. Eh? Talent huwa haikufi, labda msanii anaweza kufa but talent itabaki kuwa talent. So after msee kwenda rehab and so on, Geoffrey Mosiria amempatia platform na team ni nini? Eh? Tukaona pale akifanya some recordings za song. Eh? Au mlisikia team, eh? Charger Type C, eh? Ni kadogo lakini ka Charger Type C. Alafu sasa pale Maddox ameachilia bonge la verse. Ni bonge la verse ama ni verse? Bonge la verse, verse ingine hapo moto kali tena sana amepata kuachilia. And it's gonna be crazy, like it's crazy. It's crazy. Song yenyewe mimi naikubali. Ngoma naikubali. Sikuwa natarajia kama msee ataachilia song kali. You can see on my previous video nilikuwa nimesema okay, that guy musically hayupo. Hakuna vile yako. But right now after kusikiza hiyo song, sijui kama nyinyi wengine umeisikia, but after kusikiza hiyo song I'm like, whoa, damn it. Song ni kali. Ni kali. Wewe umeisikia ama hujaisikia ama niombea tu unasikiza? Ama una connection? Yeah. But wajua shida ya Maddox, Maddox hakuwa eti amekuwa addicted na pombe ile mbaya, eh? Hakuwa addicted, hakuwa amefika ile level hata ya kupelekwa rehab, eh? Maddox hiyo level ya kupelekwa rehab bado hakuwa amefika. Najua hakuwa amefika hiyo level ya kupelekwa rehab. I think ile kitu yenye Maddox alikuwa na lack ni wasi wa kumsupport, financial support nini, eh? So ni mse after hit akaspend do yake kiufala ufala, do ikaisha. So jamaa akabaki kule mtaani ana shit. Ana shit. That's why juu alikuwa ana shit ni nini, mkamuona zile vitu zinafanya kunywa pombe leo ni jamaa ame lose focus. But ile kuharibika eti kiakili kwa ameharibika anapelekwa rehab. Aha. Aye, ilikuwa bado hajafika hiyo kiwango, bado hakuwa amefika hiyo kiwango. That's why unaona jamaa alienda rehab, then after some few days ndio wanabonga na msichana, the guy looks energetic kiasi. Ushaenda rehab bana. You see when you go to rehab alafu udungwe zile madawa za withdraw, uache pombe, uache mihadarati, uache whatever it is. I tell my friend, for the next two, I don't know, 1 month ama 3 months bro, unanga nguvu hata ya kubonga na msee. Hadi kutembea unakuanga tu umerelax ni kama kazombi kimpango vile. Eh? Unakaa ni kama zombie ingine hapa yenye jielewi. But mliona Maddox yeye alikuwa tu pale ako sawa ni nini. So I think case yake ilikuwa minor, iko that big and so on. Najua kuna wale ambao wanasema Mosiria anamtumia clout chase, which inaweza kuwa ni ukweli ama ikuwe ni uongo, but hatuwezi jua. Inaweza kuwa pia anamtumia clout chase. But Mosiria pale amefika si msee wa clout chase juu ni msee ashakubalika, ashajulikana and so on. So for clout chasing is not for him. Hiyo si yake, hiyo si yake. So sasa hii ile challenge yenye Maddox anaweza kuwa nayo ni right now, like sasa hii mwaka yenye tuko 2026, people don't listen to gengeton anymore. Like sijaisikia msee akisikiza gengeton. Alafu jamaa amekaa tu na ile vibe ya kitambo. Eh? Ile vibe ya kitambo. Sasa hata Arbantone inaenda ikiisha. Like Arbantone inaenda ikiisha. Eh? Niambie msanii wa Arbantone like inaenda ikiisha. It is dying slowly. So jamaa amekaa tu bado na hiyo vibe ya kitambo.
And that's what we are afraid of. So akikuja na vibe ya kitambo alafu fans wakose kumkubali, Bado itakuwa so devastating kwake. You know the guy, 'cause he was a star, kuna ile mentality msee anakuanga nao, nikicome back tena, nikuja na come back, I should remain na stand back kwa ile status yenye nilikuwa na still bado nikuwe mimi bado ni ule msee ule big big man, eh? But vitu zinaweza kuwa different, vitu zinaweza kuwa tofauti, zikuwe tofauti. Anyway, so Timmy Tdat, Mosiria na Maddox wameamua kuachilia bonge la ngoma, na nikisema bonge la ngoma namaanisha fire. Fire. Apparently wamekuwa wakitupatia teaser. Teaser kidogo ya bonge la ngoma. Tumepata kusikia verse ya Timmy, tumesikia verse ya Mosiria, alafu sasa tumesikia verse ya Maddox. So kuna wale walikuwa wamesema Maddox after ameenda rehab, like kurecover kwa kurudi kwa music industry itakuwa hard kwake, like itakuwa difficult sana. But I'm here to tell you, jamaa ako so bamba. Remember Maddox ni msema alikuwa kwa Boondocks Gang, eh? Walikuwa na akina X-Ray, those who remember Taniwa. So Maddox alikuwa part of that group, na right now amekuwa rehab na Mosiria amemtembelea pale hivyo na wasanii kadhaa. They decided huyu msee tutamwacha hivi, acha at least tujaribu kumlift up tuone kama ata make something good out of himself. Wajua bado kuna ngoma yenye Mosiria alikuwa ameficha previous ngoma, sijui kama mnakumbuka hiyo incident, na now this is the second song yenye Mosiria ataenda kuficha. Okay, remember ile time kulikuwa na beef ya kina Toxic, Mosiria alipata pale kuimba ngoma akaachilia verse yake pale, and this is the second time bado pia amejituma kwa music industry, so sijui kama atakuwa msanii, but whatever it is, the guy is helping and we are expecting a very I think ngoma itakuwa titled Type C, itakuwa titled Type C. So guys, you need to look out for that song because I think it's gonna be fire. But kitu ambayo naona haita work out ni Maddox anakam kwa game with the old vibe. Wajua the old vibe ni ile ambayo alikuwa anakuwa, the last time we checked alikuwa ni gengeton artist. So sasa yake kama sa gengeton artist still haita work because people don't listen to gengeton music anymore. Like watu wamesahau, hata kama wanasikiza ni watu wachache. So I think maybe angalia another angle alafu akuje nayo.